Ulisema katika neno lako
Ulisema hutatuacha wala hutatupungukia, utadumu pamoja nasi Emmanuel.
wala Emmanuel. Oh.
Ni siku nyingine tena njema Mungu ametupa. Ni mimi Mchungaji Imelda Maboya wa kanisa la Calvary Assemblies of God. Napenda kukaribisha katika kipindi hiki, na Mungu ni mwema katika maisha yetu tunapoendelea kumalizia mwaka. Siku hizi zilizobaki chache, nataka nikutie moyo na nikwambia kwamba Mungu anataka umalizie vizuri. Ni mapenzi ya Mungu, ni makusudi ya Mungu ya kwamba umalizie kwa ushindi, kwa maana yeye anasema kazi njema anayoianzisha katika maisha yetu anaikamilisha. Na nataka tuendelee mfululizo kwa muda kama wa wiki tatu hivi. Tuliachilia kipindi chetu cha ambacho kilikuwa kinahusu ya kwamba lile ambalo umelianzisha, biashara ulioianzisha, kazi ulioianzisha, huduma ulioianzisha, Mungu atakwenda kuikamilisha. Na tuliangalia tunavyoendelea kujenga, tunavyoendelea kufanya huduma, unavyoendelea kufanya biashara yako, unavyoendelea kuyajenga maisha yako, ni roho gani ambazo zinaweza zikaja zikakushambulia. Na mara ya kwanza tuliangalia kwa habari ya hofu, roho ya hofu na roho ya kukata tamaa, roho ya hofu na roho ya kukata tamaa. Na leo tutaendelea tena tukitumia vile vitabu vya Ezra na Nehemia ambavyo vitabu vimekuwa ni vya msingi sana katika somo letu. Na tutakwenda leo kuangalia kwa habari ya roho ya kujiona mnyonge na kushindwa. Roho ya kujiona mnyonge na kushindwa. Na tutakwenda kuangalia katika kile kitabu kile tena cha Nehemia. Tutaanza kusoma pale Nehemia sura ile ya 4 na mstari ule wa kwanza na wa pili nitakwenda kusoma. Lakini ikawa Sanbalat aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao kwa mawe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona jinsi ambavyo maadui wa wana wa Israeli, maadui wa Nehemia pamoja na wale watu waliokuwa wanajenga ule ukuta wa Yerusalemu, jinsi ambavyo walivyowashambulia. Hawakuwashambulia tu kwa roho ya kukata tamaa, pia na roho ya hofu, lakini walitengeneza mbinu, walitengeneza mkakati. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji ya kwamba kazi ya shetani ni kujenga mikakati. Anabuni mbinu, anaweza akaweka mikakati mbalimbali ya kufanya ama ya kukutengeneza namna ambavyo unavyoweza ukaacha biashara yako, namna ambavyo we mwenyewe unavyoweza kuacha huduma, namna ambavyo we mwenyewe unavyoweza kushindwa katika maisha yako kwa kutumia mbinu mbalimbali, kwa kutumia roho mbalimbali. Na hapa unaona Sanbalat ama adui yao anasema alighadhabika kwa yale maendeleo. Nataka nikuambie, maendeleo yoyote unayoyapata kwenye huduma, maendeleo yoyote unayopata kwenye maisha yako, ujue kwamba adui hafurahi. Kuna wanadamu hawafurahi na adui mwovu shetani hafurahi. Watu wote wabaya hawafurahi, na lazima watengeneze mkakati, lazima wabuni mbinu namna gani ya kuhakikisha kwamba yale maendeleo unayoyapata aidha kwenye biashara yako, aidha kwenye kazi yako, aidha kwenye familia yako, Maendeleo ya watoto wako, maendeleo ya huduma, maendeleo katika maisha yako. Ana mbinu, anatafuta mbinu namna gani afanye ili usipate yale maendeleo, ili usiendelee mbele, kwa maana kazi yake anataka kurudisha nyuma. Na Biblia inasema kwamba kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini ashukuriwe Mwokozi Yesu, kwa maana anasema yeye alidhihirishwa akapate kuzivunja kazi za Ibilisi, na yeye ameleta uzima. Kwa hiyo unaona alighadhabika na akatafuta mbinu kwamba namna gani ambavyo navyoweza kuwavunja moyo wasiendelee na hii kazi. Akasema Wayahudi hawa wanyonge wanafanya nini? Lile neno unyonge alitaka liingie ndani ya masikio yao. Likishaingia ndani ya masikio yao, liingie ndani ya mioyo yao. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, maneno yana nguvu. Maneno, ndio maana anasema kwamba kwa kinywa chako utakula mema ya kinywa chako, utakula maneno ya kinywa chako, kwa maana maneno yana nguvu, maneno yanaumba, maneno yana uzima, maneno yana mauti. Maneno wakati mwingine nasema ni kama sumu, maneno ni kama mishale yenye moto, maneno ni kama mishale yenye sumu. Yanapoingia ndani yako, unapoyasikia, lazima yanaathiri ufahamu wako, yanaathiri moyo wako, yanaathiri kile ambacho ulikuwa umepanga, yanaathiri mtazamo wako. Kwa hiyo unaona, nasema wanyonge watafanya nini? Lile neno lilitosha kuwaonyesha ya kwamba wao ni wanyonge. Alikuwa anataka wajione wao ni wanyonge, na ndicho hicho shetani anachofanya mpaka sasa kwenye chochote unachokifanya chenye kuleta maendeleo, chenye kujenga, chenye kuleta baraka, lazima akuonyeshe ya kwamba we ni mnyonge. Na kama ukishajiona ya kwamba we ni mnyonge, basi unaonekana kwamba unaona kwamba utashindwa. Unapojiona kwamba we ni mnyonge, unapojiona ya kwamba huwezi, basi na utashindwa. Kwenye kitabu kile cha Mithali huwa napenda kusema mara kwa mara huo mstari, kwa maana ni mstari ambao unaathiri sana maisha ya watu. Katika ile Mithali 23 mstari wa 7 anasema, ajionavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Ni namna gani? Ni ile picha ya mtu mwenyewe anajionaje ndani ya moyo wake. Yale maneno Sanbalati na Tobia walioyasema ya kwamba hawa watu ni wanyonge, walitaka yale maneno wayasikie, walitaka yale maneno sio tu wayasikie, bali yaingie ndani ya mioyo yao, yaingie ndani ya nafsi zao, alafu waanze kujiona wanyonge. Na mara ambavyo wangejiona wanyonge, tayari ile kazi ya kuendelea kujenga ule ukuta isingeendelea, ingesimama. Lakini namshukuru Mungu ya kwamba Nehemia alikuwa ni mtu jasiri. Nehemia alijua mbinu za adui, na ndio maana Biblia inasema hatukosi kuzijua fikra za adui yetu shetani. Hatukosi kujua fikra za shetani. Nataka nikuambie ndugu mtazamaji, mawazo yoyote yanayokuja katika akili yako, mawazo yoyote yanayokuja ndani ya fikra zako ya kwamba wewe ni mnyonge, wewe huwezi, hayo si mawazo ya Mungu katika lile unalolifanya. Sauti yoyote unayosikia ndani ya moyo wako ikikwambia ya kwamba huwezi, ikikwambia kwamba wewe si bora kama yule fulani, ujue kwamba hayo ni roho ya adui mwovu shetani. Hayo ni mashambulizi yamekuja, yanataka usipige hatua katika maisha yako, yanataka usipate baraka, yanataka usipate maendeleo kwenye maisha yako, kwenye huduma, kwenye ofisi yako, kwenye kila ambacho ulichokipanga, kwenye yale malengo yako uliyoyaweka, ili ionekane kwamba haiwezekani. Lakini Nehemia alisimama akawatia moyo wale wenzake aliokuwa anafanya nao kazi, wakamlilia Mungu, Wakamwambia Mungu, angalia mashutumu ya watu. Wakaweza kukabiliana na ile roho ya kujiona ya kwamba wao ni wanyonge na ya kwamba wao hawana nguvu, wameshindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mtazamaji, sijui unapitia maisha gani, sijui uko kwenye kipindi gani, lakini nataka nikwambie, yamkini Mungu amenituma siku hii ya leo. Mungu amenituma tunapokwenda kumalizia huu mwaka. Yamkini uliacha kufanya kile ambacho ulikuwa umekifanya, kwa maana ulijiona ni mnyonge, ulisikia sauti za watu, ulisikia sauti za maadui yako, ama umesikia sauti ndani ya ufahamu wako zikikwambia kwamba huwezi, ya kwamba hutaweza kukamilisha kile ambacho ulichokianza, na mara ukajiona ni mnyonge. Lakini nataka nikuambie kwamba wewe si mnyonge. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko tayari kutenda kazi pamoja na wewe. Mungu yuko tayari kunyosha mkono wake kwenye biashara yako, na ukiinuka utauona wokovu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikuwa nataka tuangalie tena katika kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 13. Tuangalie hivyo namna roho ya unyonge inavyofanya kazi. Namna roho ya unyonge inavyofanya kazi. Namna roho ya kujiona ya kwamba huwezi, ya kwamba we ni dhaifu inavyofanya kazi. Na ukishaona we ni mnyonge, ukishaona we ni dhaifu huwezi, tayari roho ya kushindwa inatenda kazi katika maisha yako na itasababisha wewe ushindwe katika lile ambalo unalolifanya. Nataka tuangalie sura ile ya 13 Hesabu, takwenda kuanzia ule mstari wa 28. Anasema, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ile ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na wale watu, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya nchi ile walioipeleleza, wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake na kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanayokaa, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefeli wana wa Anaki waliotoka hao kwa Wanefeli, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Angalia, ilikuwa ni mahali ambapo ni mahali, nilikuwa nasema kwamba ni mahali nyeti katika maisha ya wana wa Israeli, mahali ambapo walikuwa wamefikia, nasema kwamba a turning point to their lives, mahali ambapo walibidi wafanye maamuzi sahihi, kwa maana ilikuwa aidha wapate baraka katika maisha yao, aidha wapate kushindwa. Na angalia jinsi ambavyo roho ya unyonge ama roho ya kujiona ya kwamba hawawezi ilivyowashambulia. Mara nyingi tunapofikia katika hatima, tunapotaka kufikia upenyo wa kufikia kwenye baraka zetu, kwenye hatima zetu, adui shetani anakuja na roho ya unyonge, anatushambulia kwa roho ya unyonge, roho ya kujiona ya kwamba huwezi tena. Lakini angalia ndugu zangu, wewe mtazamaji, angalia jinsi ndugu zetu walivyofanya. Watu wachache wawili tu ndio hao ambao waliweza kufanya uamuzi sahihi, na hao watu ni Joshua na Caleb. Joshua akawatuliza watu, kwa maana kwanza wale wapelelezi walijilinganisha na wale watu. Nataka nikwambie ndugu yangu, siku zote ukijilinganisha na watu utajiona ni mnyonge, lakini yajua kwamba kila mtu aliyeko duniani Mungu amemuumba kwa kusudi. Mungu ana makusudi naye, na kusudi lake juu ya huyo mtu linatofautiana na wewe. Huwezi ukajilinganisha na mtu mwingine, na mara unapojilinganisha na mtu mwingine, mara unapojilinganisha na mfanyabiashara mwingine, mara utakapojilinganisha kwenye huduma na mtu mwingine, kama ni mwanafunzi, mara ukajilinganisha na mtu mwingine, kuna hali ya kujiona wewe ni mnyonge. Kuna hali ambayo usipoangalia utajiona ya kwamba wewe huwezi. Na hicho ndicho ambacho kiliwapata wana wa Israeli, ya kwamba walianza kujilinganisha badala ya kuwalinganisha wale watu na Mungu wao aliyewaahidi, badala ya kuwalinganisha wale watu na uweza wa Mungu uliokuwa unatenda kazi pamoja nao tangu walivyotoka nchi ile ya Misri, walijilinganisha na wale watu. Huwa siku zote watu wanasema hivi, usililinganishe tatizo lako na uwezo wako. Ukilinganisha tatizo lako, ukilinganisha changamoto ulio nayo, nikilinganisha changamoto nilio nayo katika maisha na lile tatizo ambalo limenikuta, nikijilinganisha nalo, ni lazima nitashindwa, ni lazima nitajiona ya kwamba siwezi. Lakini siku zote linganisha changamoto ulionayo katika biashara yako na Mungu. Linganisha changamoto ulionayo katika huduma na Mungu ambaye ni mkuu asiyeshindwa. Tukikumbuka tukalinganisha hivyo, siku zote tutatiwa moyo, tutatiwa nguvu, tutajiona kwamba tunaweza, hatutajiona kwamba ni wanyonge. Naam, litatimia lile neno ambalo Paulo alilosema ya kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Si kwamba Paulo alikuwa anaona wakati mwingine kuna changamoto kubwa zilikuwa zimemshika, amekutana nazo, lakini Paulo alinganisha lile tatizo lake, alinganisha changamoto alizokuwa nazo na uwezo wa Mungu uliokuwa unatenda kazi ndani yake. Hapo akasema ninayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mtazamaji, wakati unamalizia mwaka huu, yamkini na changamoto ulizo nazo katika maisha yako, nataka ukumbuke unapoamka kila siku, amini ya kwamba unayaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Na mara utakaposema hivyo na kuendelea kuamini, utaiona ile roho ya unyonge, ile roho ya kujiona ya kwamba we ni dhaifu imeondoka, na utainuka na nguvu mpya tena, na utakamilisha, na Mungu atakusaidia, utamaliza mwaka huu kwa nguvu. Kwa kumalizia kabisa, nilikuwa naomba nisome katika kile kitabu kile cha Isaya, kitabu cha Isaya, alafu nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Isaya 35. Isaya 35, nitakwenda kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema, nyika na mahali palipokuwa ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi, naam, kwa shangwe na kuimba litapewa uzuri wa Lebanon na utukufu wa Karmel na Sharon. Watauona utukufu wa Bwana na ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja kwa kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari ule wa 3 unasema, itieni mikono ye iliyo dhaifu. Anasema magoti yaliyolegea, magoti ambayo yanajiona hayawezi, yani utendaji wako, mikono yako inawakilisha utendaji. Mungu anasema itie nguvu, usijione tena mnyonge, inuka, Bwana yuko pamoja na wewe. Akamwambia Zerubabeli ya kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho wangu.
Roho wa Mungu akiwa juu yako hutajiona mnyonge. Roho wa Mungu akiwa juu yako utaweza kufanya mambo makubwa. Ndugu mtazamaji, wakati unamalizia mwaka, nataka nikutie moyo ya kwamba usikubali roho ya unyonge. Usikubali mawazo yoyote yale yanayokuja kwenye masikio yako, yanayokuja yakikuambia kwamba we ni mnyonge. Usikubali sauti unayosikia ndani ya moyo wako ikikwambia huwezi, ya kwamba we ni mnyonge, ikikulinganisha we na watu wengine na ikisema wale watu ni bora. Hapana, we ni bora kwa maana Mungu yuko ndani yako. Na wakati namalizia sasa, nataka nifanye maombi na wewe ili Mungu akutie nguvu, ili Mungu akupe kumalizia mwaka huu kwa kishindo, ili neema ya Mungu na uwezo wa Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu zikujie tena juu yako, uinuke na kumalizia kwa ushindi na kumalizia kwa nguvu za Mungu mwaka huu, na umwone Mungu katika maisha yako na katika yale malengo, ili ikifika mwanzo wa mwaka uanze kumshukuru Mungu na kusema wewe ni Ebeneza, hata sasa Bwana umefanya. Jina la Bwana libarikiwe. Weka mkono wako kwenye kifua chako, hitaji lolote ulilonalo, labda ni mgonjwa, umefika mahali ukajiona mnyonge, weka mikono, shida yote ulionayo, na Mungu wangu atakutana na wewe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakwenda kuwainua watoto wako katika mikono yako, na kwenda kumwinua kila mmoja anayeniangalia katika mikono yako Bwana, sasa mahali pale alipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninaachilia uweza wako wa ushindi, ninaachilia uweza wa nguvu zako za Roho Mtakatifu zikamjilie Bwana kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, kwenye masomo, kwenye mwili wake aliye mdhaifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukawe mzima, ukawe mzima, biashara yako ikainuke tena, ukainuke tena kwa nguvu katika huduma, ukainuke tena katika vipawa na karama, ukainuke tena katika masomo na katika maisha yako. Nami natabiri uweza wa Mungu, ninatabiri upenyo, ninatabiri uponyaji katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Tutaendelea kukukumbuka kwenye maombi na Mungu akubariki. Karibu sana kwenye ibada zetu siku za Jumapili na tarehe 14 siku ya Jumapili mpaka tarehe 21 tutakuwa na semina kubwa ya urejesho na baraka za Mungu. Napenda kukaribisha, tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Dodoma, ni Nabii Mchungaji Emmanuel Manywele. Karibu sana. Bye bye na Mungu akubariki.
Pasipo